Mzee aliambiwa mara ya kwanza, huku uchije utaacha ndala, akashindwa kuelewa. Aliambiwa tena mara ya pili, huku uchije, akashindwa kuelewa. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, ni vita kali kabisa kati ya binti ambaye wanamuita Cat Demon, yani kifupi ni kwamba huyu ni shetani ama jini ambaye asili yake ni paka, lakini pia huyu mzee asili yake ni panya. Na tunafahamu kabisa vita ya paka na panya siku zote ni kwamba kila mtu anahitaji heshima kwa mwenzake. Sasa hapa hawa watu wote ni viongozi wakubwa tu kwenye utawala wa mashetani, ila binti ndo kiongozi mkubwa. Sasa huyu mzee ambaye ni shetani mwenye asili ya panya alikuwa akileta dharau sana kwa kaka binti ambako ni katoto kike, akiamini kwamba ni ka half demon halafu pia ni ka half human. Yani kifupi ni kwamba kaka binti sio ka shetani kamili, sio ka jini kamili, kuna ubinadamu fulani. Yani kifupi ni kwamba ni binadamu nusu halafu pia ni jini nusu. Sasa binti aliweza kupelekewa moto kweli, lakini unaambiwa huyu mzee kilichokuja kutokea hata kuja kuamini kwenye maisha yake ni kwamba binti alikuwa na nguvu kubwa sana ambayo watu wote walishangaa. Mzee akasema basi sasa ngoja nikuonyeshe uwezo wangu niliweko nao. Mzee naye akatoa lipanya lake hilo hapo, kama nilivyoweza kukwambia kwamba ni vita kati ya paka na panya. Sasa panya alikutana nacho mzee, kiufupi ni kwamba alishindwa. Sasa binti aliondokana na hiyo tatizo ya kuweza kutoheshimiwa na huyo mzee. Moja kwa moja binti naye anakaa mpenzi kake anakapenda, lakini kajamaa kanaogopa madem sana. Utakafahamu huko mbele. Binti anaitwa Wuzen na jamaa anaitwa Meizu Yu. Nikwambie tu kwamba hii kazi bado inaendelea. Sasa kwenye maoni yako ukotoa tuiweke nyingine ama tuache, yani tulete mwendelezo wake ama tuache.